Hello, Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu tena katika vipindi vyetu na tuko hapa kuendelea na somo la sanaa ya kupokea. Leo tunajifunza kwa habari ya kuyapokea mapenzi ya Mungu. And neno la Mungu kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 anasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kuna himizo la kushukuru kwa kila jambo. So how do we really receive the will of God? Tunapokeaje mapenzi ya Mungu? I'm going to show you two cases. Kesi ya kwanza ya Mfalme Daudi na kesi ya pili ya Hana mama wa Samueli. Kwenye kesi ya kwanza ya Mfalme Daudi, you go to the second Samuel, Samueli wa pili sura ya 12. Tunaona Daudi amepata mtoto na mke wa Uria, na baada ya kupata mtoto na mke wa Uria, yule mtoto Bwana alimpiga. The Bible says akawa hawezi, like he was sick. Na alivyokuwa anaumwa, Daudi alianza kuomba. Na Biblia inasema akalala chini akaanza kumwomba Mungu kwamba huyu mtoto apate kuishi. Ninajaribu kufikiria mentality ya Daudi kwamba mtoto alipatikana kwa mazingira ya uzinzi, lakini anamwambia Mungu, naomba huyu mtoto aishi mbele zako. So the guy fasted 7 days akiwa hali hanywi, haogi wala hajaamka kutoka pale chini alipokuwa amelala. So alikujaje kuyapokea haya mapenzi ya Mungu? Biblia inasema kwamba alipofikia siku ya saba akawaona watumishi wananong'onezana and he rose up, akauliza, vipi mtoto amekufa? Wakajibu ndio. Wakamshangaa Daudi kwa sababu baada ya kupewa uhakika kwamba mtoto amekufa, alinyanyuka kutoka pale alipokuwa akaenda akala chakula akaoga, na the Bible inasema aliingia kanisani na kumshukuru Mungu. Think of that mentality kwamba mtu anajua kabisa mtoto wake amekufa na bado anaingia kanisani anamshukuru Mungu. Mtoto wake amekufa, anaacha ile mifungo, na watu wakamuuliza, they questioned him, how are you receiving this will? Unasema kwamba it is the will of God. Akasema mtoto alipokuwa hai, I had a chance to pray, nilikuwa na nafasi ya kusimama kuomba kwamba asiondoke, lakini sasa ameshaondoka, sina tena cha kufanya. That is how we can also receive the will of God. Tunaweza tukayapokea mapenzi ya Mungu kwa namna hiyo kwamba tunafanya hadi level fulani ambayo tunaweza tukafanyia intervention sisi kama sisi, lakini baada ya hapo tunayapokea kwamba this is the will of God, hatuna cha kufanya zaidi. So Daudi anatufundisha kwamba hata kwenye mabaya ambayo Mungu ndo anakuwa ameyaruhusu, tuna nafasi ya kuyashukuru. Tena tunayashukuru tukiwa tunaingia nyumbani kwa Bwana kusali, alafu tunakula vizuri. The Bible says baada ya hapo wakamwandalia chakula kama alivyotaka. So that's how we receive the will of God. Hata kama yale mapenzi ya Mungu yamepingana na mapenzi yetu, tunaweza tukafanya kwa ubora, tunaweza tukafanya kuyapokea kama ambavyo Mfalme Daudi alifanya. Lakini the second case tunaona kesi ya Mama Hana au mama wa Samueli. The Bible says kwenye Samueli wa kwanza mstari wa 14 Biblia inasema kwamba kuhani Eli alimisinterpret, alimwambia kwamba utalewa mvinyo hata lini? Huyu mama amekuwa kwenye maombi mpaka amekuwa nje ya maneno. She was out of words. Ameomba mpaka hana cha kuomba tena. Na katika hali kama hii, she was accused kwamba she was drunk. Tena accusation came from priest. Alikuwa accused na kuhani kwamba she was drunk. Lakini yeye anapokeaje haya? Yeah. Hii kama sehemu ya mambo ambayo tunatakiwa tuyapokee kama mapenzi ya Mungu kwetu. Hana anapokea hili kwa ku reply kwamba this is not how you think. Hii sio namna ambayo hii sio namna ambayo mnanifikiria. Mimi sikulewa. Anaongea na kuhani Eli, anamwambia kwamba mimi sikulewa, mimi ni mwanamke mwenye uchungu, ni mwanamke mwenye huzuni. Kwa hivyo naliumimina moyo wangu kwa Bwana, nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. So yeye kuhani anayecommunicate mapenzi ya Mungu kwa Hana amecommunicate kwamba Hana amelewa, na Hana anayepokea kama mwanamke aliyejifunza sanaa ya kupokea anasema hapana, badala ya kununa, badala ya kukasirika, badala ya kuona kwamba mbona hadi kuhani anielewi, mbona kama baba yangu wa kiroho mwenyewe hawezi kuelewa hali yangu ninayopitia, itawezekanaje kwa watu kunielewa?
Kwa hiyo Hana kama ambavyo watu wengi wa sasa wangechukulia kwamba baba wa kiroho ameni misinterpret, kuna haja gani ya kuendelea kusali mahali hapa? Mchungaji amenishtumu namna hii, kuna haja gani? Nimesingiziwa kesi fulani, nimesingiziwa kesi fulani, kuna haja gani? Lakini she communicated her heart, aliuzungumzia moyo wake. Nje watu ni kama haumuelewi, lakini yeye anaelewa what's going on. Kile ambacho anakielewa ndicho ambacho aliweza kukizungumza, aliweza kukisema out. Na baada ya hapo, huyu kuhani aliyekuwa kwenye nafasi ya kuyawasilisha mapenzi ya Mungu au communicate the will of God, tunamwona anamwambia Hana, nenda na Bwana akupatie sawasawa na haja ya moyo wako. Hakuwa anataka kujua alikuwa na prayer point gani, lakini kwa maana huyu kwa sababu Hana ameshaonyesha sanaa nzuri ya kupokea, akamwambia Mungu akakufanyie. Hana anatufundisha tena jinsi ya kupokea neno la kinabii kutoka kwa sauti ya juu yake, the higher authority upon you. Hana alipokea hii sauti ya nabii ya kuhani Eli kwa kufanya kwa vitendo. Kuhani amemwambia nenda, Bwana akufanyie sawasawa na haja ya moyo wako. Yeye Hana anatoka pale, mama aliyekuwa na huzuni, mama aliyeomba mpaka akawa nje, she was out of words, hana tena maneno ya kusema. Mama ambaye alikuwa anafunga hata muda wa kuoga hana. Sasa hivi anavyoambiwa nenda na Bwana akufanyie, tunaona anabadilisha lifestyle, tunaona anabadilisha mtazamo. Biblia inasema akaondoka pale, akaoga, akala, akaoga, akapaka mafuta, akala vizuri, wala uso wake haukukunjamana tena. Je, hii ni kusema kwamba Hana alipokea mtoto at that same night? Hapana, hakupokea mtoto at that same night, lakini kwa sababu alipata neno la unabii. Sanaa ya kupokea inakutaka kwamba hata unapopokea neno la unabii, receive it as you have received the actual thing that you have been asking God. Ipokee kama ambavyo ulikuwa upokee kitu ambacho ulikuwa unamtarajia nacho Mungu, kwa sababu Hana alikuwa anajua kwamba kama kuhani amesema my case is over, hakuna namna ambayo itakuwa tofauti na alivyoongea. Na by that tunaona Hana amekuja kufanikiwa kutokea mama aliyekuwa anaitwa tasa akawa mama aliyezaa nabii. Yule aliyemtangulia kuzaa hatuna hata kwanza majina ya watoto wake hatuna, lakini huyu ambaye aliitwa tasa akachekwa akafanya, kwa kupokea neno la nabii, kwa kupokea neno la kuhani wake, kwa kupokea neno la baba yake wa kiroho, anabadilisha historia, anabadilisha status, anabadilisha kila kitu kwenye maisha. Leo tumejifunza kwa habari ya kuyapokea mapenzi ya Mungu, na ni imani yangu kwamba umebarikiwa. Tunaweza tukayapokea mapenzi ya Mungu kama Daudi, hata kama mapenzi ya Mungu yako kinyume na maombi yetu, yako kinyume na prayer points zetu, lakini tunaweza tukayapokea mapenzi ya Mungu hata kama hayo mapenzi ya Mungu yamekuwa yamewasilishwa kwetu na mtu mwingine, hasa hasa watu wa Mungu kwenye maisha yetu. Naamini umebarikiwa. Mimi ni Furahayao Mseke. Shalom in Christ.